Wakikosa amani, barabara na mabarabara na madaraja na nini, hata maflyover yatakuwa ni useless. Mnaona tu ndugu zangu, pale tulipoambiwa tujifungie ndani kwa sababu ya ugonjwa wa corona, kila mmoja alikosa amani. Unaambiwa hata na mifugo yako usiende kuichunga, kaa ndani. Ukiwa na shamba lako usiende kwenye majaruba, kaa ndani. Ukiwa na bodaboda yako usiende kuiendesha, kaa ndani. Ukiwa na basi lako usiliendeshe, kaa ndani. Ukiwa na kioski chako au duka lako usilifungue, kaa ndani. Yalikuwa ni mateso. Watoto hawaendi shuleni, hata hospitalini ukienda ukipiga chafya tu daktari anakukimbia. Hata ndoa baadaye zingeharibika. Wewe umetoka wapi leo? Mbona unapiga chafya hivi? Kalale chumba kingine, hapo kuna ndoa. Lakini tulisimama pamoja. Ninawashukuru sana viongozi wa dini, nawashukuru sana wana Dodoma, nawashukuru sana wa Tanzania. Tulisimama pamoja. Tuliposimama pamoja, Mungu alitusikia na Mungu akasikia masala zetu na maombi yetu. Tumeshinda korona kwa nguvu zote. Mungu wetu ni mwema siku zote. Tulipata ushauri wa kila aina, lakini tulisimama na Mungu. Na ndiyo maana ninawaomba tena, katika kuilinda amani ya Watanzania, katika kulinda umoja wetu wa Watanzania, katika kulinda usalama wa Watanzania, tunaomba tena mtupe miaka 5 tukasimame na Mungu wetu huyo kumuomba katika kuiendeleza taifa letu la Tanzania. Na ndiyo maana nimekuwa nikiwaomba sana ndugu zangu wa Tanzania, uchaguzi huu kamwe tusikubali ukawe chanzo cha kuvunja amani ya Watanzania. Kuna maisha baada ya uchaguzi. Uchaguzi utakuja, utapita, utakuja uchaguzi mwingine utakwisha, ndiyo maisha. Lakini taifa la Tanzania ni lazima lisimame kama taifa la Tanzania. Amani ya Watanzania lazima tuilinde kwa nguvu zote. Na ndiyo maana ninawaomba sana, kesho tarehe 28 kachagueni wagombea wanaohubiri amani ambao ni Chama cha Mapinduzi. Kesho tarehe 28, kama alivyoeleza Mzee Malecela, msije mkasema wameshashinda, CCM ina watu wengi mno. Kila mmoja wetu akapige kura. Na ndiyo maana ninawaomba sana wana CCM wote, wana Chadema wote, wana ACT wote, wana CUF wote, wana Tadea wote, UDP, TLP, vyama vyote, kesho wakanipe kura John Pombe Joseph Magufuli. Na kwa Zanzibar tunataka Watanzania wote wa vyama vyote wakamchague Dr. Hussein Mwinyi. Kwa wabunge na wawakilishi wakachaguliwe wabunge wa Chama cha Mapinduzi na wawakilishi wa Chama cha Mapinduzi. Na kwa hapa Dodoma Mnawafahamu wagombea ubunge katika maeneo mbalimbali, naomba msimame wawatambue. Wako wengine wameshapita bila kupingwa, lakini wale wanaopingwa pingwa kama mimi wakiongozwa na Anthony Mavunde, mkawape kura za kutosha. Mwaka huu tunataka wale wanaopinga maendeleo wakaisome namba. Mwaka huu wakaisome namba. Kwa upande wa madiwani, kila mmoja wetu na wa vyama vyote, kwa sababu maendeleo hayana chama, wakachague madiwani wanaotokana na Chama cha Mapinduzi ili wakasimamie ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Tunataka kuleta mabadiliko makubwa kweli, ndugu zangu wazee. Yale tuliyoyafanya miaka 5 iliyopita ni cha mtoto. Miaka 5 inayokuja itakuwa ni hatari. Nataka taifa hili tusimame pamoja. Taifa hili ni la Watanzania. Kamwe tusibaguane kwa sababu ya dini. Kamwe tusibaguane kwa sababu ya makabila. Kamwe tusibaguane kwa sababu ya maeneo. Mumesikia wapo waliozungumza kwamba wakipewa madaraka madini yetu watayaweka rahani. Sisi tumekusanya madini kutoka bilioni 168 mpaka bilioni 528. Wanataka madini haya yakakabidhiwe mtu, yawekwe rahani. Wakimaliza madini, si watawaweka hata Wagogo rahani? Wagogo watani zangu oye! Wagogo safi! Ninayasema haya ndugu zangu, wazee wangu, taifa hili tangu tupate uhuru mwaka 61, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitawala katika miaka yake hiyo 20 na kitu kwa amani na utulivu mkubwa. Akaja Mzee Mwinyi, ameongoza taifa hili kwa amani, upendo na usalama katika kipindi cha miaka yake 10. Akaja Mzee Mkapa. Mimi nimeweza kufanya kazi na Mkapa kwa miaka yote 10 nikiwa waziri. Mungu amlaze mahali pema peponi. Amefanya kazi yake yote kwa kulinda misingi hiyo ya baba wa taifa kwa amani, upendo na utaifa bila ubaguzi. Amekuja Mzee Kikwete, nami pia nimetumika katika baraza la Mzee Kikwete kwa miaka yote 10. Ameiendesha nchi hii kwa miaka 10 kwa upendo, amani na upendo mkubwa. Mimi nimeendesha nchi hii kwa miaka 5 tu. Mnasema kuna miaka 5 mingine tena? Miaka 5 mingine mtanipa ndugu zangu? Hebu tukunje ngumi hivi, alafu tusukume mara 5. Tunaanza 1, 2, 3, 4, 5. Hebu turudie tena mara moja. 1, 2, 3, 4, 5. Na ngumi za wazee zina nguvu kubwa. Haya, 5 kwa waheshimiwa wabunge wa Chama cha Mapinduzi. 1, 2, 3, 4, Mitano kwa rais wa Zanzibar. 1, 2, 3, 4, 5. Mitano kwa wawakilishi. 1, 2, 3, 4, 5. Tunamalizia kwa madiwani wote. 1, 2, 3, 4, 5. Ninawashukuru sana wazee wangu, ninawashukuru sana Watanzania, na natangaza rasmi kesho itakuwa siku ya mapumziko Tanzania nzima, ili Watanzania kesho wakashiriki katika upigaji wa kura. Ninawaomba Watanzania, kesho ni siku ya kupiga kura. Kamwe tusikubali kuchonganishwa na mtu yoyote, iwe kwa maneno, iwe kwenye mitandao, iwe kwenye njia nyingine yoyote. Kesho tupige kura, tukishamaliza turudi nyumbani. Tuiachie tume ya uchaguzi zifanye kazi zake. Amani ni muhimu mno katika taifa letu. Amani ikatawale Tanzania. Na tuliwaombe viongozi wa dini na Watanzania kwa ujumla tuendelee kuiombea amani kesho wakati wa kupiga kura na baada, lakini na katika maisha yote, amani ikatawale Tanzania. Mungu ibariki siku ya kesho tarehe 28 mwezi wa 10 2020. Mungu abariki wazee wetu wa Dodoma. Mungu abariki wapiga kura wote. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunikaribisha. Asanteni sana wazee wangu kwa heshima hii kubwa. Leo ninabaki na deni kubwa la Dodoma, na kweli nataka niseme, nasema kwa dhati kutoka moyoni, sikufanya makosa kuhamishia makao makuu hapa Dodoma, wala sijutii katika maisha yangu na wala sitajutia kwa kuamua na mimi kuwa sehemu ya wakazi wa hapa Dodoma. Nimekaa mwaka mmoja tu, naomba mnirudishe miaka mitano mingine niendelee kukaa Dodoma. Dodoma oye! Dodoma oye! Mihanyenye, mihanyenye. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.